Okay, nilitoa video ya kuelekeza au kuuliza kwamba kwa nini hii gold ni pesa au hii ni pesa. Nikauliza kati ya hivi vitu viwili hapa nilivyo navyo mezani, ipi ni pesa? Kati ya hivi nilivyo navyo hapa mezani, ipi ni pesa? Hivi na hivi. Jibu likaja kwangu mimi, hii ni pesa ya karatasi ambayo haithaminiki kwangu mimi. Kwa nini haithaminiki? Hii kuna nchi ukienda, sio kuna nchi, una uwezo wa kuitumia kwa uhuru ukiwa Marekani, lakini ukitoka ukija kwenye nchi zetu za Afrika, kuna sehemu mtu akiona anaiona kama ni karatasi na hauwezi kuitumia mpaka uende ukachange ije kwenye mfumo wa hela ya nchi yako. Kwa hiyo kuna sehemu haina thamani, ingawa ni dola. Hapa nazungumzia pesa ya karatasi, iwe ni Tanzania shillings, iwe ni Uganda shillings, iwe ni Kenya shillings. Inaweza benki kuu au benki yoyote ile inaweza ikasema kwamba tunabadilisha hizo hela, tunatoa hela nyingine, hii itakuwa haina thamani. So mimi kwa upande wangu nasema hii sio pesa, naiweka pembeni. Pesa ni hii hapa. Kwa nini hii ni pesa? Hii ni gold. Hii gold ukienda nayo kwenye nchi yoyote itabaki kuwa gold. Ukienda nayo hata, yani uende nayo popote, hii itabaki kuwa na thamani ya juu vile vile, tofauti na fedha. Fedha utakapotoka kwenye nchi uliopo na hiyo fedha yako, ukisogea mpakani, kama hautaichange pale, kadi unavyozidi kutoka kwenye mpaka kwenda town au kwenda katikati ya mji, ukaja na hela au ukatoka na hela za nchini kwako ukaja katikati ya jiji, pesa yako inashuka thamani. Lakini gold, kadi unapokuwa ukitoka kijijini kupanda kwenda mjini, ndivyo thamani yake inazidi kupanda. Sijui tunaelewana? Ukienda kijiji chochote, thamani ya gold ni gold tu. Kwa hiyo wazungu, sio wazungu, Wahindi wengi, Waarabu wanapenda kuinvest mali zao kwenye gold. Kwa nini? Kwa sababu bei za gold huwa hazishuki, zinapanda kila leo. Lakini bei ya fedha ambayo ni karatasi, mfano hii dola, inashuka kila leo. Inaweza ikashuka leo, kesho ikapanda. Unaweza ukanunua leo dola, kesho ikapanda ikashuka kabisa, ukaingia hasara. Lakini unapokuwa una vitu kama hivi unavimiliki, kila siku unaona vinazidi kupanda bei, na wewe unaweza ukawa uko navyo kwa ajili ya kuvaa tu, kwa ajili ya kubadilisha. Hiki sio changu, hiki ni cha binti yangu. Chukulia mfano, binti yangu anavaa gold. Binti yangu anavaa gold za mwaka wa mbele kabisa. Alafu kuna mtu yuko huko anaishi maisha ya kinyonge sana. Umeona? Mi pete huwa nabadilisha, navaa hii leo, kesho hii, kesho kutwa hii, kesho kutwa hii. Yaani nabadilisha nivae ipi. Umeona? Kwa hiyo mimi binafsi nasema kwamba hii hapa ndio pesa. Kwa hiyo hii ni pesa kwa sababu haishuki thamani, na toka dunia kuumbwa gold imebaki kuwa gold na imezidi kupanda kila leo. Maraisi, nani? Eti ni marais, sio marais, wale wafalme wa zamani, machifu manini walikuwa wanatumia gold, na mpaka leo gold inazidi kupanda thamani kuliko fedha. So mimi kwa uelewa wangu naona kama mtu akiniwekea pesa na gold, nachagua gold kwa sababu hii haishuki thamani. Na hata ikishuka thamani leo, kesho inapanda. Na hata ukitoka kwenye thamani ilikoshuka ukaenda sehemu nyingine unakuta thamani yake ni ile ile. Kwa hiyo nachagua hii, sio hii. Nachagua hii. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mlichagua hii mko wapi? Mkanionyeshe komenti zenu pale chini. Kama ulichagua ile kimekuramba.